Mtazamaji wa UKC TV, habari za saizi, habari za leo, ndugu zangu, jamaa na marafiki, karibu katika kipindi chetu cha BBS Bongo Boxing Story. Katika kipindi cha leo nilikuwa nakuletea story kuhusiana na bondia ambaye ni mkazi wa Tunduma, mkoa wa Songwe. Huyu ni bondia ambaye yeye ndio mkazi maskani yake huko, anaitwa Alto Kyanga. Ni bondia wa uzito wa kati, middleweight, uzito wa kati kilo 75 76. Alto Kyanga ni bondia ambaye anakuja kwa kasi sana katika uzito huu wa kati, kiasi ya kwamba amekuwa tishio kwa mabondia ambao ni wakongwe katika uzito huu wa kati. Alto Kyanga licha ya kwamba ni bondia, lakini kwa upande wa ujasiriamali tunaweza kusema ndio bondia tajiri kuliko mabondia wote hapa nyumbani Tanzania. Ni bondia ambaye kazi yake kubwa na shughuli yake kubwa anafanya biashara ya vinywaji. Ana maduka ya vinywaji, vile vile fanya biashara ya mazao ya misimu na ana shughuli zake nyingine mbalimbali. Lakini shughuli yake ya vinywaji vya jumla, biashara ya vinywaji vya jumla ndio biashara kubwa ambayo anaifanya Alto Kyanga katika mkoa wa Songwe, wilaya ya Tunduma, huko mpakani kati ya Tanzania na Zambia.
Mandonga mtu kazi sio mtu wa kupoa. Yaani hapa nilipo niko Tunduma Mpemba, niko kwa Auto Beverage ambayo inapatikana huduma za aina zote. Yaani vinywaji vya aina pombe, vinywaji aina soda, juisi vya aina mbalimbali vinapatikana Auto Beverage ambayo hapa Tunduma Mpemba. Tujiongeze Watanzania wengi na wengi wasiojua sasa wamejua. Mandonga mtu kazi, nimekuja kuchukua mzigo huu. Huu nimechukua mzigo Auto Beverage ambayo inapatikana Mpemba, na hapa kuna vinywaji vya kila aina. Ukitaka soda za bei ya jumla, ukitaka majuisi, ukitaka masigara, ukitaka mapombe ya bei ya jumla, mavinywaji ya kila aina. Auto Beverage inapatikana Tunduma Mpemba. Karibuni sana Mandonga mtu kazi. Sasa nimekuja kuwakilisha kwa ndugu yangu. Huyu familia moja. Yaani hapa niko ni familia moja. Kwa hiyo nafanya huduma hizi kwa kuenjoy Mandonga mtu kazi na Watanzania wengi muelekee kama alivyokubali Mandonga. Hata ngumi ya Ndoige inazaliwa kwa staili hiyo. Nikifika auto hapa, nikifika Mpemba Beverage nakutana na mambo kama haya dukani kwa auto, napata huduma hizi bila maneno yoyote. Watanzania wengi karibuni hapa. Sio lazima wote tuwe wanywaji pombe tu, hata kama hunywi pombe vingine vinapatikana hapa. Asante sana.
Ebane, Alto Kyanga ni bondia ambaye anakuja kasi katika uzito huu wa kati kilo 75 76 middleweight. Na ameshacheza mapambano yake kadhaa hapa nyumbani Tanzania na ameonyesha ubora na kiwango kizuri katika mchezo wa boxing. Alto Kyanga, tunapokuambia ni bondia tajiri kuliko mabondia wote hapa nyumbani Tanzania, ukibahatika kupata ofa yake, kusema kweli unaweza kusema kweli huyu ni bondia tajiri. Kwa sababu gani? Yeye ameshawatoa out washikaji zake kama vile mabondia wenzake wakina Karim Mandonga na management yake nzima, amewapeleka Zanzibar kwa ajili ya kwenda kula bata tu. Umeona ameshawachukua wakina Selemani Kidunda kwenda nao out Zambia huko kwa ajili ya kula bata tu. Ushaona ni bondia gani katika maisha yetu haya ya kawaida unamsikia anaweza kutoa out kukupeleka Zanzibar, kulipia hoteli, kulipia usafiri, kulipia vinywaji, kulipia chakula, starehe zote. Mabondia ambao tulionao hapa nyumbani bado hatujafikia level na viwango ya hapo kuendana na hali zetu za kimaisha tulizonazo, kwa ajili ya kumpa ofa mshikaji wako au rafiki yako out kama hiyo. Ziko out wanazozitoa wanazozimudu mabondia wenzetu kama kwenda hapo Manzese kunywa vinywaji. Ziko out hizo za kawaida ambazo tunazifanya kila siku kama sehemu ya asante kwa washikaji zetu baada ya shughuli na kazi ngumu kupitia mchezo wa boxing, kuendana na pongezi na jitihada wanazozipata kwa marafiki na wadau mbalimbali. Mabondia sometimes huwa wanatoa shukurani kwa washikaji na kuwapa ofa za out mbalimbali, lakini ofa anazozitoa Alto Kyanga ebane ni ofa ambazo kusema kweli ofa za watu ambao ni sio wa level zetu yani.
Kwa maana hiyo ni bondia miongoni mwa bondia matajiri kwa hapa nyumbani Tanzania. E bana, Alto Kyanga kama nilivyokuambia ni bondia wa uzito wa kati na ni bondia ambaye kusema kweli ni bondia ngumi jiwe kweli, si mchezo. Hebu angalia mazoezi yake hapa, namna jinsi akipiga padi kwa spidi, akipiga padi akiwa na punch nzuri tu, yuko fresh kabisa. Umeona maana nilishakutana naye kule Mtwara, alicheza pambano na bondia anaitwa Ibrahim Tamba, lakini pambano lilikuwa kali kweli. Ibrahim Tamba alithibitisha kweli Alto Kyanga bondia. Umeona maana pambano lilikuwa live kule uwanja wa Nangwanda Mtwara. Watu walipata burudani nzuri kutoka kwa Alto Kyanga walipokutana uso kwa uso na Ibrahim Tamba. Kusema kweli zilipigwa. Umeona maana Alto Kyanga hapa ninavyokuambia, kuna bondia wa Morogoro anaitwa Juma Misumari. Alto Kyanga anamtaka sana Juma Misumari, lakini Juma Misumari kila akienda kila Alto Kyanga akipeleka kete, Juma Misumari anachomoa huku, anachomoa hivi, anachomoa. Kwa sababu gani? Anamjua. Umeona maana licha kwamba anamjua vile vile anamuelewa, alafu anampata fresh. Umeona, anaamini kabisa kwamba akikutana na Alto Kyanga zitapigwa. Kwa hiyo sasa mabondia wengi sasa hivi bado wanahitaji, wanataka mabondia ambao ni wa kawaida. Yani mabondia ambao tuseme ni mabondia ni wa kawaida, mabondia ambao tunaweza kusema mabondia ndizi, ili wao wazidi kupeta. Ushaona maana ili uwe bondia mzuri lazima ucheze na bondia mzuri. Juma Misumari usiogope maana tunahitaji tuone kazi baina yako wewe na Alto Kyanga. Umeona maana kwa nini unakimbia bana? Unamkimbia mwanaume mwenzako bana, nini maana yake bana? Onyesha kazi bana, tuone pambano zuri baina yako wewe na Alto Kyanga. Bana, hiyo ni ripoti na story nilionayo kuhusiana na huyu bondia kutoka wilaya ya Tunduma mkoa wa Songwe. Bana, Alto Kyanga na jitihada zake na historia yake kwa ufupi kupitia mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa Tanzania. Tunataka tuone pambano kati ya Alto Kyanga na Juma Misumari. Mapromota wapeni kazi bana, tuone kazi. Bana, nikiripoti kutoka hapa UKC TV katika kipindi chetu cha BBS Dragon Kaizum UKC TV. Asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.